Nimeona vile maisha yako kusema ule ukweli, si rahisi, si rahisi kabisa, mnapitia mengi sana.
Eh, mm,
Manake pia msaada lazima mpewe msaada. Na unajua pia watu huwa si kila mtu ni mwema wa kupatiana msaada.
eh, eh,
Watu wana ugumu fulani.
mm.
Kwa hivyo yani tumeona, sijui utaambiaje yule mtu ambaye anakuangalia kwa ile kamera, utamwambiaje?
Boy.
Oh, vile naweza omba tu usaidizi, kitu ya kwanza ya chakula, juu huwezi ishi bila kukula.
Hapa kuna amesema.
Kweli, chakula ni kila.
Sasa mara
Awala sometimes tumelalanga njaa.
Hivyo acha mama ongee kwanza.
ya, sasa mambo ya pili, ningeomba tu tuangaliliwe mazingira ya nyumba. Juu hii mabati inakuwaga baridi, inafaa
Oh, ikifika usiku baridi sana?
Ni hapa kuna baridi.
naona kunakuwaga baridi
Baridi.
Eh.
Okay.
tena, ndio hiyo inanyesha.
Inanyesha. Kweli kweli naona.
Hivyo ningeomba tu tuangaliliwe kwa upande wa chakula na hii nyumba vile iko, na huyu kijana anaweza tafutiwa kosi.
Chakula. Iko kweli.
Unaona eh?
Alifika, alisoma mpaka darasa la ngapi? Alifika wapi?
Ah,
Hakwenda mbali.
hakuwa kabila kwenda mbali, labda class 3 ama ime eh, hiyo unaona
Okay. Okay, kweli. Kwa hivyo ni hayo muhimu kweli, vyakula, mahali pa kuishi. Lazima kutakuwa na msamaria mwema. Lazima.
Kwingine kuja ni kujileta tu.
Kwa hivyo itajileta. Mungu wetu ni Mungu mwema, tunasema hivyo.
Ndio.
Na ana sababu ya kila kitu.
Nimeshukuru.
Karibu sana. Hii ambayo tumeleta leo, najua itawasukuma sukuma hapo.
Nimeshukuru kabisa, mbarikiwe sana.
Nini nini. Amina, amina. Na Muthoni, Muthoni, njoo kidogo hapa ukae alafu
Leta kiti hapo.
Kuja ukae pale. Kuja kijana ukae
Kuchuka hapa,
tuongee.
hapa.
kuchuka hapa.
Hebu kuja.
Hebu kuja hapa.
Abdi, mbona uko hivyo?
Hatuliagi anakuwaga
Akili yangu.
Kaa hapo.
Hatumiangi akili.
Oh.
Kaa hapo.
Hatumiangi akili.
Kaa na
Niaje Muthoni?
Eh.
Nataka uzungumze na ile kamera uambie unataka nini.
Unataka ufanyiwe nini?
Nini?
Waambie vile unaitwa.
Mi naitwa Abigail Muthoni.
Angalia kule.
Eh.
Hapa ndio home.
Hapa ni home.
Sasa unataka msaada gani labda?
Alafu
Unataka msaada gani?
kupelekwa hospitali.
Nipeleke hospitali.
Hizi vitu siishe.
Oh, oh.
Ziishe.
Oh. Hizo ni nini hizo zimemea hapo?
Alafu
Ni ugonjwa hiyo?
Ndo.
Zilitokewa tu miaka miezi 7.
Eh. Akiwa mdogo? Oh, mpaka leo?
Lakini sio zote, zinaenda zikiwa mingi.
Ilikuwa kidogo kidogo zikiongezeka kadri ya umri unaongezeka.
Nikatumwa hosi kasino, sikuweza kuenda.
toa kofia Muthoni, hebu toa kofia.
Enda,
Nilitumwa kasino.
Kumbe uko na matuta.
oh, ndio naziona. Kwa hivyo hizo ni treatable, zinaweza kutritiwa.
Kabisa.
Naweza
Sikuweza kuenda.
Oh, ndio naona. Kwa hivyo ni hospitali, itolewe.
Unataka kusoma Muthoni?
Kweli. Na maisha imekuwaje hapa?
Enda kosi.
Maisha imekuwaje hapa kwa jumla? Maisha yenu ikoje?
Kwa mzuri.
Sasa Muthoni hajui hiyo maisha kusema nini.
Nini? Oh.
Shiki hiyo.
Okay. Sawa sawa. Kwa hivyo umeshasema Mama Muthoni kwamba msaada ni nyumba, vyakula, kijana pia apelekwe kozi, at least.
Na Muthoni si anaweza pelekwa kosi ya kushona.
Sijui kama Muthoni anaweza pata shule yake.
Yake pia oh.
Juu ananisumbuaga tukienda kwa barabara, aone ubao imeandikwa, ananiambia mama nisomee hapa.
Hapa ni ukweli.
Unaona? Na yeye anashikaga maneno, lakini ni vile ako slow learner.
Haraka naye anashikaga.
Kidogo.
Unaona?
Usiende sana.
Kwa hivyo akipata ile shule ya wenye disability na ni slow learner hivi, anaweza enda.
Ya, Anaweza kweli kweli. Hata pia imkeep busy. Unajua sasa hii kuamka kwa the same same environment, kuamka bila kufanya chochote inakuwa ni balaa, ni shida.
Kabisa.
Kwa hivyo angalau mtu akiamka na aende ajishughulishe. Pia unajua pia akijishughulisha akipata kozi inakuwa sasa ni ya muhimu, maanake atakuwa anapata pia pesa, angalau anasaidia pia nyumbani. Sawa sawa kabisa, bila shaka. Kwa hivyo nambari ya simu ya mtu ambaye anataka labda kuwasiliana nawe, kwa na simu?
Niko nayo.
Hebu peana namba ya simu.
Namba ya simu ni 07 48 70 96 45.
07?
07 07 48 70 96 45.
Yes, kabisa, hiyo ndio namba. Hata pia unaweza mpigia kabisa kama unataka kumtumia kakitu, chochote kile, kama ni 50 atashukuru, 100 atashukuru, itakuwa sawa kabisa, itamwendea. Kama mmeona katika video ni kwamba kusema ule kweli anahitaji msaada, anahitaji msaada na ni sisi hapa ndio tutamsaidia. Asante, asante.